Na dalili hasa ambazo zilikuwa zikikutokea, hasa ambazo zilikuwa ni kero kwako, zilikuwa ni ngapi?
Yaani mimi dalili ya kwanza ilinitokea, nakumbuka ni mwili ulikuwa unakosa nguvu, afu viungo vilikuwa vinauma.
Mwili unakosa ngumu.
Nguvu, viungo vyote vilikuwa vinauma, afu kingine vipele.
Mm. Vipele.
Vipele vile vidogo vidogo kama vya joto hivi vinatokea kama shilingi hivi.
Mm. Kama shilingi.
Ukivikuna hivi vinatoa maji.
Mm.
Kwa unakuta vinakauka vinakuja tena sehemu nyingine, vinaota sehemu nyingine tena.
Mm.
Ukikuna tena hivyo hivyo baada ya muda vinakauka vinatokea sehemu nyingine tena.
Mm. Grupu lako la damu ni grupu gani?
Mimi ni grupu A. Kama ni kama A.
Mm?
A. 2 A, B. Maana ilikuwa muda kidogo. Ni ile damu ambayo damu yangu kama inachenga chenga hivi.
Mm.
Imekatika
Hadi leo umetumia dawa siku ngapi?
wiki.
Wiki moja.
Ndio.
Na tatizo umekaa nalo muda gani?
Ili kwa sababu yani shida iliyokuwa mwanzo kwa sijajijua kwamba labda ndo matatizo hayo.
Mm. Mm.
Mke wangu alipofariki afariki mwaka jana.
Mm.
Katika vipimo nilivyoenda kupimwa akagundulika kwamba ana HIV.
Mm. Mm. Vipimo enda kupima nani sasa wewe?
Yeye alienda kupimwa yeye pamoja na mama yake, mimi sikuwepo, nilikuwa niko safarini.
Mm.
Ila hawakuniambia mimi, walifanya kama kunificha kwa ile tatizo alikuwa nalo. Basi baada ya kurudi ndo nikaambiwa na baadhi ya ndugu, bana, mkacheki afya, unaonekana hauko vizuri, maana mke wako huyu kichwa nani kinachomsumbua sana ni hiki HIV.
Mm. Mm. Alikwambia nani sasa?
Alioniambia ni dada yake,
Aha, dada ya marehemu mkeo.
dada wa marehemu, ndio ambaye ni shemeji yangu.
Mm.
Akasema wanakuficha wenzio, nenda kacheki afya. Basi baada ya kwenda kucheki afya, shemeji yangu, mke wangu ndio alikuwa ananificha mimi na mama yake hakutaka kunipa kuna ukweli au uwazi.
Sasa anakuficha mkeo? Mm. Mm. Na walifanya hivyo kwa sababu ya hofu ya kuona
Sijajua, nahisi hofu, labda hofu ile
mtu anaweza akachukua maamuzi ambayo sio sahihi.
sio sahihi. Ndio.
Kwa hiyo ndio hofu ambayo ilimfanya yeye aamue kukuficha.
Wanifiche.
Mm. Ulipogundua ulichukua hatua gani?
Kwa kweli mimi nilichogundua nikawa nimeingia YouTube.
Mm.
Basi nikaangalia, nikawa nimeandika nani HIV, nikawa natafuta nakuta na watu wengi, madokta wengi, watu kila mmoja anaelezea.
Mm.
Ndio nikaja nikaona posti yako wewe.
Mm.
Nikafuatilia, baada ya kufuatilia na vile vipimo ambavyo unaviposti, ndio nikasema ngoja nitakavyofika Dar es Salaam, maana nilikuwa niko Kongo kipindi hicho.
Mm. Mm. Mm.
Niliporudi nikasema ngoja je nikuone wewe.
Mm-hmm.
Ndio.
Lakini katika kufanya kwako uchunguzi, tatizo lilitoka kwa koo au kwa marehemu mkeo?
Nilitumia kama kwa hapo dokta, uongo dhambi hapo sijajua kama ni kwangu au ni kwake.
Mm.
Ndio, sijajua.
Mm-hmm. Kwa hiyo dalili zilikuwa zinakusumbua ni kutoka viupele vidogo vidogo,
Vidogo vidogo, ukijikuna
kujikuna vinahama, vinakwenda sehemu nyingine.
vinahama.
Uzito ulikuwa kiwango gani?
Uzito nilikuwa na kilo, mwanzo nilikuwa na kilo 80 na nilikuwa na kilo 80,
80.
83.
Mwili kukosa nguvu.
Mwili utoka kukosa nguvu, na hii ilinitokea ni mara moja. Hata tipu hii nikiwa Kongo nililazwa, ila walidai ni malaria nilikuwa nayo, nililazwa, nikatokea drip, ila waliambia ulikuwa na malaria.
Mm. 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 Aha.
Ndio.
Lakini kwenye magari yenu yale si kunakuwa na